Hivi ndio vitu vinne vinavyofanya wokovu. Kristo alikuja kukugomboa na umaskini. Came to deliver you from poverty. Hivi vinne ndio shughuli yake msalabani. Alikuja ili akugomboe na umaskini. Na ndio sababu unaona anasema huwainua wanyonge kutoka jalalani. Anakuinua kutoka mavumbini. Anapoongea kuhusu mavumbini, anapokuwa anaongea kuhusu jani, anaongea kuhusu hali ya umaskini katika udogo wako. So wokovu unamaanisha hivi vitu vinne. Wokovu sio wewe kusali na kuwa mshirika wa kanisa fulani. Utakuwa umepoteza kabisa kusudi la Kristo. Wokovu ni kuwa huru na hivi vitu vinne. Uko huru na dhambi. Hakuna dhambi inayokumiliki wewe ambayo mpaka imekupa jina. Una uwezo wa kuikataa. Hii ndio wokovu aliyokupatia wewe. Alikuja kugomboe na magonjwa. Wala usiogope, baba alikuwa na pressure na mimi nitaipata. Una uwezo wa kukataa mapema. Part 4, alikuja.